Karibu ndugu, dada, rafiki popote pale ulipo, na kukaribisha sana katika wasaa huu ili tuweze kutafakari neno la Mungu. Ni katika sehemu ya pili ya kuangalia habari za ushupavu ama imani ya kishupavu katika Uadventista. Tulisoma nukuu moja kutoka katika kitabu cha maandiko ya awali ambacho kinaeleza kwamba kanisa ama wajumbe wa Mungu wanatakiwa kuangalia sana juu ya ushupavu ambao unainuka ili kwamba waweze kuzuia ndani ya kanisa. Na hatuna budi kuhabarishana habari hizi ili kila mmoja aweze kuelewa habari hizi kwamba zina matokeo gani katika safari hii ya kiroho, lakini pia zina matokeo gani katika imani. Kwa majina naitwa Gabriel Atanasi Temanya, ni kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato wana Matengenezo, IMS SDA Reform Movement, Field ya Magharibi. Na siku ya leo tutaangalia jambo lingine ambalo maandiko matakatifu yaliyovuviwa yanalihusisha na imani za kishupavu, na imani za kishupavu. Jambo hilo ni time setting ama kupanga muda. Katika ulimwengu wa Kiadventista tunaoishi leo, wimbi kubwa la watu limetokea ambalo linapanga muda wa unabii wa kutokea ama kutimia kwa unabii ambao bado haujatimia. Kwa mfano wanapanga kwamba labda mlango wa rehema utafungwa wakati fulani. Wanapanga kwamba Sunday law ama sheria ya Jumapili itatangazwa mwaka fulani. Wanapanga kwamba mwisho Yesu anakuja mwaka gani. Ni mambo ambayo yanatokea katika imani hii ya Kiadventista. Sasa tuangalie mambo haya yamesemwaje ama yamezungumzwaje katika neno la Mungu. Katika jambo hili limeelezwa wazi kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kupanga muda katika kipindi hiki cha mwisho tunachoishi. Lakini wale ambao wanafanya kazi hii wanalo la kujitetea, wanadai kwamba Ellen White yuko wazi katika maandishi yake, anataja kwamba anazungumzia kuhusiana na miaka 6,000. Kwa hiyo miaka 6,000 tunaweza tukafahamu inaisha lini, ndicho ambacho wanadai. Lakini ukweli ni kwamba hata hiyo miaka 6,000 katika maandiko matakatifu haijawekwa wazi, katika roho ya unabii, katika shuhuda haijawekwa wazi kwamba hii itakoma lini na ilianza lini, haijawekwa wazi. Katika maandishi yake Ellen G. White anatumia namna tatu, anazungumza namna tatu akiwa anarejelea miaka 6,000 ya dhambi katika dunia hii. Ametumia maneno matatu kwa Kiingereza, about, nearly and more. Haya maneno yote matatu ameyatumia kiasi kwamba yanatengeneza mazingira ambayo huwezi ukaseti definite time, yani ukaseti definite reckoning, haiwezekani. Sehemu nyingine anasema katika nyakati zake, wakati yuko hai, anazungumzia miaka 6,000, anasema takriban miaka 6,000 ya dhambi. Lakini katika maandishi mengine anasema, ama katika maneno mengine anasema karibia miaka 6,000. Maana yake ile takribani ni kana kwamba inakaribia, yani kwa makadirio kama inakaribia, yani tuseme labda kama ni miaka 6,000 ni 5,990 na kitu takriban, unaweza ukasema takriban. Lakini anasema pia sehemu nyingine karibia miaka 6,000.
Yaani maana yake karibia, haijatimia bado. Lakini sehemu nyingine anasema zaidi ya miaka 6,000, maana yake ni kwamba imeshazidi tayari. Sasa katika namna tatu hizo huwezi ukaseti time ukapanga muda kamili ambao utasema sasa miaka 6,000 inatimia wakati fulani, kwa sababu huwezi ukachagua utumie mojawapo, utumie about, utumie near ama utumie more. Huwezi ukachagua moja uichukue moja uiache, kwa sababu yote yamo katika maandishi yaliyovuviwa. Hiyo ni kumaanisha kwamba hatuwezi kupanga sisi wanadamu. Sasa kitu kingine ambacho huwa kinazungumziwa, kinarejelewa na baadhi ya watu ambao huwa wanapanga muda na kupanga kwamba miaka 6,000 itatimia mwaka, wanadai ni kwamba mwaka 2031 miaka 6,000 inatimia. Kwa nini wanasema hivyo? Wanadai kwamba kuna nukuu katika kitabu cha Great Controversy, Pambano Kuu, inasema kwamba wakati Yesu anakufa msalabani mwaka 31 alikomesha sadaka na dhabihu ambazo zilimrejelea yeye ama zilimwakilisha yeye kwa miaka 4,000 iliyopita. Sasa tutaona, tuangalie kuhusiana na swala hili la miaka 4,000. Miaka 4,000 hii jinsi alivyoizungumzia Ellen G. White, pia vile vile ameizungumza kwa namna ambayo huwezi ukachukua nukuu moja ukaitumia kupanga miaka 4,000 ilikoma mwaka fulani ama kipindi fulani. Kwa mfano, ukitumia hiyo nukuu ya Pambano Kuu ambayo inasema mwaka 31 wakati Yesu anakufa alikomesha sadaka zilizomwakilisha yeye kwa miaka 4,000, utaacha nukuu zingine ambazo zinasema miaka 4,000 ilikuwa imetimia ama ilitimia kipindi kingine tofauti na cha kufa kwa Yesu. Katika kuzungumzia miaka 4,000, Ellen G. White sehemu nyingine amesema ameiunganisha ama ameihusisha na kuzaliwa kwa Yesu. Wakati Yesu anazaliwa miaka 4,000 ilikuwa imetimia. Sehemu nyingine ameiunganisha ama ameihusisha na kipindi cha Yesu kujaribiwa kule nyikani, akirejelea kwamba miaka 4,000 ya dhambi ilikuwa imetimia wakati Yesu anajaribiwa nyikani. Lakini sehemu nyingine ndiyo anaihusisha na kuteswa ama kusulubiwa ama kufa kwa Kristo. Kwa hiyo miaka 4,000, kutimia kwa miaka 4,000 kumehusishwa na nyakati hizi tatu tofauti: kuzaliwa kwa Yesu, kujaribiwa kwa Yesu mwaka 27, lakini pia na kufa kwa Yesu. Kwa hiyo tuna nyakati tatu hapo. Ina maana wakati wa kuzaliwa kwa Yesu 4 BC, wakati wa kusulubiwa kujaribiwa kwa Yesu mwaka 27 baada ya Kristo, lakini pia na mwaka 31 baada ya Kristo. Sasa wale wanaopanga muda wanachukua wao 31 tu, ila wanaacha hizi nukuu zinazozungumzia kwamba miaka 4,000 ilikuwa imetimia wakati wa kujaribiwa kwa Kristo na wakati wa kuzaliwa kwa Kristo. Hii inaitwa biased selection, yaani maana yake selection ambayo haitendi haki, na hata ukisimamisha fundisho kwa kufanya hiyo bias ama ubaguzi huo wa maandiko, maana yake unakuwa hujatenda haki. Maana ili kusimamisha fundisho, hata katika Biblia tunasimamisha fundisho kwamba hili fundisho inajitosheleza kwa kuchukua maandiko yanayounganisha, yanayoungana, yanayotengeneza kitu kimoja. Lakini ukitengeneza fundisho halafu bado kuna vipengele vingine ambavyo vinajitegemea kabisa, vinapingana na hilo fundisho, manake bado hujapata harmony ya kusimamisha fundisho. Ndicho ambacho sasa harakati hizi za kutangaza wakati ama muda ama mwaka ndicho ambacho zinafanya kusimamisha fundisho ambalo si la uhakika, linalopingwa bado na maandiko yaliyovuviwa.
Tutaona kwa kirefu hapa jinsi ambavyo Mungu alifunua kwa mjumbe wake kuhusiana na harakati hizi. Harakati hizi sio mpya mbele za Mungu, mbele za unabii. Unabii ulishaona tayari. Hebu tuone nukuu hizi ambazo, tuanze na nukuu hii inayozungumzia kukoma kwa miaka 4000 wakati wa kifo cha Kristo mwaka 31. Nukuu hii inapatikana katika kitabu cha Great Controversy ukurasa wa 327 au kitabu cha Christ in His Sanctuary ukurasa wa 85. Inasema katikati ya juma ataikomesha dhabihu na sadaka. Katika mwaka wa 31 baada ya Kristo, miaka 3.5 baada ya ubatizo wake, Bwana wetu alisulubishwa kwa dhabihu kuu iliyotolewa pale Kalvari. Mfumo ule wa sadaka uliokuwa kwa miaka 4000 ukimwelekezea mwanakondoo wa Mungu ulifikia mwisho wake. Mfano ulikutana na uhalisia wake, na dhabihu zote na sadaka za mfumo wa sherehe zilipaswa kukoma hapo. Hii ni nukuu ambayo inasema mwaka wa 31 wakati Yesu anakufa, dhabihu zilizomwelekezea Yesu ama zilizomwakilisha Yesu kwa miaka 4000 iliyopita. Maanake ikiwa na maana ya kwamba dhabihu hizo zimetolewa kwa miaka 4000 tangu Adamu kondoo wa kwanza anakufa katika baada ya kutoka kwenye bustani ya Edeni, kondoo wa kwanza anakufa kwa ajili ya Adamu na mkewe, basi miaka 4000 ilikuwa imepita mpaka Yesu anakufa. Hiyo ni nukuu ya kwanza. Nukuu ya pili inatoka katika kitabu cha A Call to Stand Apart ukurasa wa 6 aya ya 8. Hii nukuu inasema hivi: lakini Yesu alikubali ubinadamu wakati jamii ya wanadamu ilikuwa imedhoofishwa na miaka 4000 ya dhambi. Hii nukuu inayotoka kwenye kitabu cha A Call to Stand Apart yenyewe inasema wakati Yesu anazaliwa hapa duniani, jamii ya wanadamu ilikuwa imedhoofishwa kwa miaka 4000 ya dhambi. Maana yake Yesu wakati anazaliwa miaka 4000 ya dhambi ilikuwa tayari imeshatimia. Sasa hapa kwa wale ambao wanajua hesabu, kuna makadirio, huwa kuna makadirio ya juu na ya chini. Huwezi ukajua ni miaka 4000 exactly au ilikuwa imekaribia sana au ilikuwa imezidi kidogo sana, bado inakadiriwa kwenye 4000 hiyo hiyo. Lakini pia vile vile kwenye kufa kwa Yesu inasema kwamba alikomesha sadaka zilizomwakilisha yeye kwa miaka 4000. Kwa wale ambao wanaelewa makadirio katika hesabu, kuna approximation. Approximation ama makadirio ya juu na ya chini. Haijulikani kwamba ilimaanisha exactly miaka 4000 inaisha ama imezidi kidogo ama imekaribia sana, yaani kiasi kwamba makadirio yanakuwa ni ya 4000. Sasa ukiachana na makadirio, ni kwamba nukuu hizi mbili, moja inazungumzia kutimia kwa miaka 4000 wakati wa kufa kwa Yesu, nyingine wakati wa kuzaliwa kwa Yesu. Sasa swali litakuja, sasa hiyo miaka 4000 ilitimia lini? Hapo lazima ubaki njia panda, lakini tutaona, je, kuna haja ya sisi kujua miaka 4000 ilikoma lini? Tutajua katika somo hili kuna haja, maana jambo lolote ambalo limefunuliwa katika maandiko ukibaki dilema, maana yake bado hujaipata njia. Lakini kuna mambo mengine ambayo kubaki dilema ni mpango wa Mungu kwamba hataki ujue uhalisia wa jambo fulani kwa sababu si haja yake kukufunulia, na hakuna haja ya wewe kubaki dilema, bali kufuata utaratibu ule ambao yeye amekwambia kwamba hili jambo achana nalo, fuata yale mambo ambayo ni ya muhimu. Nukuu ya tatu tutasoma inatoka katika kitabu cha The Confrontation kurasa wa 34. Yenyewe inasema hivi: Shetani alikuwa amefaulu sana katika kuwadanganya malaika wa Mungu na kumwangusha Adamu mtukufu kiasi kwamba alidhani angefanikiwa pia kumshinda Kristo katika unyenyekevu wake. Alitizama Kwa furaha na majivuno. Alitazama kwa furaha na majivuno matokeo ya majaribu yake. Pamoja na kuongezeka kwa dhambi katika kuendelea kuvunjwa kwa sheria ya Mungu kwa zaidi ya miaka 4,000. Hiki kitabu cha The Confrontation ukurasa wa 34 kinazungumzia muktadha wa mazingira ya kujaribiwa kwa Yesu. Adamu alijaribiwa kwa sehemu yake, sasa shetani alikuwa amepanga kumjaribu tena Kristo. Na wakati muktadha huu wa kujaribiwa kwa Kristo unazungumziwa katika mwaka 27 wakati wa kubatizwa kwake na kujaribiwa kwake, inatajwa wakati huo dunia ilikuwa iko katika dhambi kwa zaidi ya miaka 4,000. Sasa tuna nukuu tatu hapo. Moja inasema miaka 4,000 ilitimia wakati wa kuzaliwa, wakati wa kujaribiwa, wakati wa kufa. Hapo utachagua kipindi gani? Ukweli ni kwamba si hoja ama si haja ya Mungu sisi kujua kulekon hii miaka kwamba itatusaidia katika safari yetu ya imani. Sio haja ya Mungu. Hata wakati Ellen G. White amefunuliwa juu ya miaka 6,000 ya dhambi, haikuwa na maana ya kwamba sisi tunatakiwa kuijua hiyo miaka, kwamba kuna sababu ya kuijua kwamba ni unabii wa muhimu tujue unaishia lini. Yaani hiyo sio haja ya Mungu, bali anatuonesha tu kwamba lamani ya kwamba dunia hii iko karibu kukoma, iko karibu sana na muda ule ambao tunafunuliwa, muda ambao shetani amepewa ama ameruhusiwa kufanya mambo yake. Lakini kwa mujibu wa maandiko hakuna ulazima ama umuhimu wetu kiroho kufahamu huo muda unaisha lini. Hicho ndicho cha kuzingatiwa. Mungu hajaonesha kwamba huo muda ni muhimu kwetu kiroho kufahamu unaisha lini, kana kwamba tusipoufahamu huo muda tutafanya nini? Tutapotea, kama vile ambavyo mwaka 1844 wale ambao hawakujua ule unabii na hawakuamini basi waliachana na ujumbe wa Kiadventista. Sasa hivi hatuna muda huo wa kwamba kufahamu unabii fulani, kwamba tusipoujua basi tutakutana na jaribu huko ambalo litatushinda. Haiko hivyo. Tutaona nukuu mbalimbali ambazo zinaeleza kwamba muda kwetu sasa hivi sio jaribu tena. Ilikuwa miaka 1844 huko kwamba muda ndio ulikuwa jaribu kwao, lakini sasa hatuna jaribu la muda tena. Maandiko yaliyovuviwa yanaeleza kwamba unabii wa muda kamili, a prophecy of definite time, iliishia mwaka 1844. Mwaka 1844 ndio ulikuwa mwisho wa unabii wa muda kamili. Kitabu cha Manuscript Releases volume ya kwanza ukurasa wa 100 anasema hiyo ni kwamba watu hawatakuwa na ujumbe mwingine juu ya muda kamili. Watu hawatakuwa na ujumbe mwingine juu ya muda kamili. Wapendwa, hivi sisi tunahitaji tupewe nini ama tuambiwe nini ndo tuelewe? Wale wanaopanga muda, tunaposoma nukuu hii tunapaswa kuachana na hizo harakati wala kuzitilia maanani hizo harakati, kwa sababu neno la Mungu limeeleza wazi kwamba hawatakuwa, yani baada ya miaka ya mwaka 1844 watu hawatakuwa na ujumbe mwingine juu ya muda kamili. Yani pamoja na kwamba miaka 6,000 imetajwa, bado muda kamili hauwezi kujulikana, kama ambavyo tumeona hapo mwanzo, miaka 6,000 yenyewe haijulikani kwamba itaisha lini na ilianza lini, haijulikani. Ilianza, tunaweza tukasema ilianza baada ya dhambi, lakini huwezi ukajua Adamu alitenda dhambi mwaka gani, haiwezekani, haiwezekani. Kama hujui Adamu alitenda dhambi mwaka gani, ndivyo ambavyo huwezi kujua mwisho wa hii miaka 6,000. Anaendelea anasema, Hiyo ni kwamba watu hawatakuwa na ujumbe mwingine juu ya muda kamili baada ya kipindi hiki kinachofikia mwaka 1842 hadi 1844. Hakutakuwa mpangilio wa wazi wa kipindi cha kiunabii. Hakutakuwa na mpangilio wa wazi. Tumeona tayari hapa kuhusiana tu hata na hiyo miaka 4000. Hakuna mpangilio wa wazi uliowekwa pale. Mara 4000 ilitimia wakati Yesu anazaliwa, mara wakati anajaribiwa, mara wakati anakufa. Hakuna mpangilio wa wazi. Hesabu ndefu inafikia kipindi cha majira ya joto ya mwaka 1844. Kwa hiyo wapendwa, hatuna unabii wa muda kamili sasa hivi. Kinachofanyika ni speculation, nadharia tu ambayo haina ushahidi ama haina uungwaji mkono wa maandiko. Kingine ambacho tunatakiwa kufahamu ni kwamba neno lililovuviwa linasema harakati hizi za kutangaza muda ama kupanga muda zinahusiana na imani ya kishupavu na udanganyifu. Maana imani ya kishupavu, fanaticism, inaendana pamoja kabisa na udanganyifu, deception. Moja ya kitu ambacho kilitabiriwa katika kitabu cha maandiko ya awali ni kuinuka kwa imani hizi za kilokole katika Amerika. Imani hizi za kilokole zinatajwa kuwa ni fanaticism. Fanaticism, ndani ya imani hizo kuna madanganyo na udanganyifu, deception. Yaani wanaenda kwa msisimko, kwa mfano wananena ile kwa lugha, lakini msisimko ule ni fanaticism, bado wao wenyewe wako katika udanganyifu. Ndicho ambacho kimeelezwa kuhusiana na kupanga muda. Swala la kupanga muda na lenyewe ni fanaticism, halafu bado ni udanganyifu. Kitabu cha Selected Messages volume ya pili ukurasa wa 84 anasema daima kutakuwa na harakati za uongo na za ushupavu wa kidini zitakazofanywa na watu ndani ya kanisa wanaodai kuongozwa na Mungu, watu watakaokimbilia mbele kabla hawajatumwa, watu watakaokimbilia mbele kabla hawajatumwa, na watakaoweka siku na tarehe kwa kutokea kwa unabii ambao bado haujatimizwa. Adui hufurahia wao kufanya hivyo, kwa maana kushindwa kwao mfululizo na kuwaongoza watu katika njia za uongo husababisha machafuko na kutokuamini. Hapa wanataja wale wanaopanga siku na tarehe. Hapa kuna mtu mwingine atasema, sisi hatupangi tarehe, tunapanga siku na tarehe. Hatupangi siku na tarehe, bali tunapanga mwaka. Mwaka ni sehemu ya tarehe, mwaka ni sehemu ya deti. Maanake ukiambiwa utaje tarehe huwezi ukaacha mwaka. Sasa kile ambacho kinazuiwa katika maandiko ni na hakiko wazi kwetu ni kupanga muda, unabii wa muda kamili katika kipindi hiki cha kwetu. Tunaishi katika kipindi ambacho hatuna unabii wa muda kamili. Sasa hawa wanaofanya hii kazi wanatajwa kwamba wako katika harakati za uongo, lakini pia za ushupavu wa kidini, lakini pia wanadai kuongozwa na Mungu, lakini sio. Ni watu ambao wanakimbilia mbele kabla hawajatumwa. Hizo ni sifa kama nne za watu hawa. Tutaona nukuu nyingine inaeleza wazi kwamba hata kupanga mwaka nayo ni harakati ya kishupavu na ya uongo ambayo katika maandiko hatujaruhusiwa kufanya. Kitabu cha Review and Herald Machi 22, 1892 au Bible Commentary ya 6 ukurasa wa 1052 inasema, mara kwa mara nimeonywa kuhusu kuweka nyakati. Hakutakuwa tena kamwe na ujumbe kwa watu wa Mungu ambao utategemea wakati. Hatupaswi kujua wakati kamili ama wa kumwagwa kwa Roho Mtakatifu wala kuja kwa Kristo. Hili ni onyo kwetu. Yeye Ellen G. White naye alionywa, ameonywa kuhusu kuweka nyakati.
Alionywa na sisi tunaonywa leo, na tunapaswa kumuonya kila mtu juu ya hii kazi, kwa sababu ni kazi ya adui. Utaona hapo mbele ni kazi ya adui na anaifurahia. Tumeshasoma hapo juu kwamba adui anafurahia kwa sababu unabii huo unaposhindwa kwa mfululizo unatengeneza kutokuamini na machafuko katika imani za watu. Hebu fikiria wanaotangaza kwa mfano Yesu anakuja mwaka 2031 au Sunday Law inapitishwa 2027, sio 2028. Sasa unabii huo ukashindwa kutimia, yaani watu kutakuwa na machafuko cha kwanza, lakini na kutokuamini. Rejea tu mwaka 1844 ilivyotokea Yesu wakati amekawia kuja, hakuja wakati ambao walitarajia. Wimbi kubwa la watu liliachana na harakati hizo za kutangaza muda, yaani na wakafanya nini? Wakalaani huo ujumbe. Si kwamba tu waliachana nao wakasema ni uongo basi tu tutafute ukweli. Walilaani na kusema kwamba hakuna kitu hapa, kutokuamini kukaingia. Ndivyo ambavyo hawa wanaotangaza muda wako katika, wanahatarisha roho zao wenyewe kwanza na roho za wengine ambazo zinaamini katika swala hili la muda. Mpaka sasa hivi kuna watu ambao huwa wanatudhihaki Wasabato, hata hasa wanatudhihaki kwa sababu miaka 2000 sio 2012 ilipangwa kwamba ni mwisho wa dunia, lakini mwisho ukapita. Sasa wameshachukua kama dhihaka hiyo, Wasabato walituambia hivi ikawa hivi na wala haikutokea. Maana yake ni nini? Wale watu waliokuwa wanatangaza huo muda, maana yake walisababisha majeraha kwa hao watu ambao mpaka sasa hawaamini. Sasa hata ule ukweli wanaotakiwa kuuamini hawauamini tena, kwa sababu wanadai Wasabato ndio walitangaza muda. Kwa hiyo adui anafurahia kwa sababu katika hiyo unabii ukishindwa, anapata mateka wake. Kitabu cha Maandiko ya Awali ukurasa wa 74 na 75 anasema wakati haujawa jaribio tangu mwaka 1844 wala hautakuwa tena jaribio. Nimetangulia kusema kwamba mwaka 1844 kwao ilikuwa jaribu la muda, yani waufahamu muda. Ndio maana Mungu aliwaamsha akina William Miller na wengine kusoma unabii ili wajue wakati, wajue muda. Na wale walioujua muda, waliokuwa na uhakika na ule muda wa mwaka 1844 walisonga mbele, walisonga mbele, pamoja na kwamba muda ule, tukio ambalo walitegemea katika huo muda halikutokea, lakini walioamini katika huo muda kwamba ni sahihi ndio walisonga mbele. Maana yake jaribu la kuamini ule muda, ule unabii lilikuwa kwa wale watu. Yule ambaye asingeamini basi angepotea ama angevunjika tumaini, angevunjika moyo. Lakini sasa hivi sasa tunaambiwa kwamba baada ya mwaka 1844 hakuna jaribu la muda tena. Anaendelea anasema, Bwana amenionyesha kwamba ujumbe wa malaika watatu lazima uende mbele na kutangazwa kwa watoto wa Bwana waliotawanyika, lakini haupaswi kufungamanishwa na wakati. Wakati haupaswi kufungamanishwa. Ujumbe huu wa malaika watatu haupaswi kufungamanishwa na wakati. Anasema niliona kwamba baadhi walikuwa wakipata msisimko wa uongo uliotokana na kuhubiri kuhusu wakati. Angalia tena kinachosema kuhusiana na kuhubiri wakati katika kipindi hiki cha ujumbe wa malaika watatu. Anasema wale wanaohubiri wakati ni kwamba wanaendeshwa na msisimko wa uongo. Bwana tusaidie sana. Anasema lakini ujumbe wa malaika watatu una nguvu kuliko wakati unavyoweza kuupa. Yaani kuna watu wametoa wameupa nguvu ujumbe wa kuhubiri muda, wameupa nguvu kuliko hata ujumbe wa malaika watatu wenyewe. Sasa onyo linatolewa hapa kwamba Ujumbe wa malaika watatu una nguvu kuliko wakati unavyoweza kuupa. Niliona kwamba ujumbe huu unaweza kusimama juu ya msingi wake wenyewe na hauhitaji wakati ili kuutia nguvu, na kwamba utaenda kwa uwezo mkuu na kutimiza kazi yake na utafupishwa katika haki. Kwa hiyo swala la kutangaza muda haliupi nguvu ujumbe wa malaika watatu, bali huo ni msisimko wa uongo. Bwana tusaidie na tuepushe na hili. Nukuu nyingine inasema Mungu hajampatia mtu yeyote ujumbe wa muda. Wengine huwa wanachanganya kuhusiana na miaka 6,000 na ujumbe huu wa muda unaozungumziwa hapa. Wanajiuliza, sasa kama Mungu hajampa mtu yeyote ujumbe wa muda, mbona Ellen G. White aliambiwa kuhusiana na miaka 6,000? Kama tulivyoanza kuona mwanzo, miaka 6,000 haijulikani ilianza lini na itaisha lini, haijulikani. Hata Ellen G. White mwenyewe hakujulishwa. Kwa hiyo pale ule sio ujumbe wa muda, sio ujumbe wa muda. Lakini ujumbe wa muda unaoonywa ambao Mungu hajampa mtu yeyote ni ule ambao ni wa kupanga muda kamili kwamba mwaka fulani Yesu anakuja. Huo ujumbe hajampa mtu yeyote. Kitabu cha Testimony to Ministers and Gospel Workers ukurasa wa 61 nasema tuko karibu na mwisho, lakini ikiwa wewe mtu au mtu mwingine yeyote atadanganywa na adui na kuongozwa kuweka wakati wa kuja kwa Kristo, atakuwa anafanya kazi ile ile mbaya iliyosababisha kuangamia kwa roho za wale waliofanya hivyo zamani. Kwa hiyo kumbe hili jambo la kutangaza muda Yesu anakuja mwaka fulani halijaanza leo, lilianza muda mrefu na liliangamiza roho za watu. Ikiwa umevaa nira ya Kristo, ikiwa unabeba mzigo wake, utaona kwamba kuna kazi nyingi za kufanya katika njia zile zile ambazo watumishi wa Mungu wanafanya kumhubiri Kristo na yeye aliyesulubishwa. Lakini yeyote atakayeanza kutangaza ujumbe wa kutangaza saa, siku au mwaka kwa kuonekana kwa Kristo, amechukua nira na anatangaza ujumbe ambao Bwana hajawahi kumpa. Nukuu iko wazi kabisa kwamba jambo hili la kutangaza Yesu anakuja mwaka fulani linaelezwa kwamba halijaanza leo, lilianza miaka mingi iliyopita. Lakini pia anasema kwamba liliangamiza roho za watu. Kwa hiyo wale wanaotangaza muda sasa hivi kwamba Yesu atakuja mwaka fulani, ni kwamba wanaandaa maandalizi ya maangamizi, kuangamiza roho zao na za wengine vile vile, kama ambavyo harakati hizo za kutangaza muda zilisababisha maangamizi ya roho zamani. Kitu kingine kilichotajwa ni kwamba anayetangaza siku au saa ama mwaka wa kuonekana kwa Kristo amechukua nira na anatangaza ujumbe ambao Bwana hajampa. Ni wosia wa thamani sana tunaopata katika neno lililovuviwa. Hatupaswi kuingia katika mtego huu wa adui ambao anataka tuufanye ili hatimaye kazi yake itukuzwe. Tunaweza tukajihisi kwamba kwa kutangaza mwaka fulani Yesu anakuja ndio tunaongeza nguvu katika Injili. Kumbe ni msisimko wa uongo ambao shetani ameupenyeza ili hatimaye aje afanye mauaji na maangamizi ambayo yatakuwa ni ya kutisha kwa roho za watu. Mungu atusaidie tujiepushe na hili. Kitabu cha Review and Herald Oktoba 9, 1894 anasema Mungu hakutufunulia wakati ambao ujumbe huu utafungwa na wakati ambapo muda wa rehema utaisha. Mambo yaliyofunuliwa tutayakubali kwa ajili yetu wenyewe na watoto wetu, lakini tusitafute kujua yale yaliyofichwa katika mashauri ya Mwenyezi. Ili jambo la muda gani Yesu anakuja limefichwa katika mashauri ya Mwenyezi. Biblia iko wazi, Ni Mungu pekee ndiye anayejua Yesu ni lini atakuja. Mwanadamu hajapewa nafasi hiyo ya kufahamu hilo. Haya, kitabu hiki cha Shuhuda ya Nne ya Kanisa, ukurasa wa 307 aya ya kwanza na ya pili, anasema many who have called themselves Adventists have been time setters. Anasema wengi ambao wameitwa, wanaitwa, yani wamejiita Waadventista wamekuwa wapanga muda. Time after time has been set for Christ to come, but repeated failures have been the result. Muda baada ya muda umepangwa kwa ajili ya Kristo kuja, lakini kushindwa kulikojirudia umekuwa ndio matokeo. Anasema the definite time of our Lord is coming is declared to be beyond the ken of mortals. Anasema muda kamili wa kuja kwa Bwana wetu umetangazwa kuwa juu ya uelewa ama ufahamu wa wanadamu wa kufa. Even the angels who minister unto those who shall be heirs of salvation know not the day nor the hour. Anasema hata malaika wenyewe hawajui siku wala saa. Hebu fikiria maneno haya mazito mpendwa. Malaika wenyewe mbinguni hawajui, ambao sasa wao hata chembe ya dhambi haijawagusa, lakini sisi ambao ufahamu umedidimizwa na dhambi chini, ndio tunainuka na ujumbe wa kwamba Yesu anakuja mwaka fulani, yaani tunajua muda mpaka mwaka. Ni jambo la kusikitisha. Maandiko yaliyovuviwa yako wazi katika hili. Tunapaswa kukubali kuonywa na kurudi katika ujumbe tuliopewa, si kukimbilia jumbe ambazo hazina faida kwetu, bali zina hasara kwetu. Anasema but of that day and hour knows no man, no, not the angels of heaven, but my Father only. Because the times repeatedly set have passed, the world is in a more decided state of unbelief than before in regard to the near advent of Christ. Yaani kadiri ambavyo kutangazwa kwa kuja kwa Yesu kunavyoshindwa, wanaotangaza mwaka fulani anakuja, miaka hiyo inapopita, ndivyo ambavyo hii dunia ambayo tunatakiwa kuihubiri sasa ndivyo inavyoendelea katika kutokuamini zaidi. Kwa hiyo badala ya kutengeneza, kumbe tunaweka injali sana katika kazi hiyo hiyo ambayo Mungu ametupatia bila kufahamu. Mungu atusaidie sana. Yaani katika dunia hii kuna watu ambao wanafanya kazi ya Mungu, wanatangaza onyo la mwisho ili watu wajiandae na Yesu anakuja, lakini wengine kazi yao ni kuweka injali injali. Si kwamba wanaoathirika ama wanaoumia ni hawa tu wanaotangaza Injili, lakini Yesu Kristo mwenyewe aliyeziokoa hizi roho anaumia kwa sababu watu wengine wanageuka kuwa vikwazo kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kama wewe ndugu yangu unatangaza swala la muda, basi achana na huo ujumbe, kwa sababu unajeruhi kazi ya Mungu, unajeruhi roho za watu ambazo Kristo alizifia msalabani, na unageuka kuwa kikwazo. Maandiko yanasema yule ambaye anafanyika kuwa kikwazo kwa mtu kuingia katika ufalme wa mbinguni anafaa fungwe jiwe la kusagia kichwani akatupwe baharini, yani katika kilindi cha bahari kule ambako yani hakuna uwezekano wa kujiokoa. Hiyo ndio adhabu ya mtu anayefanyika kuwa kikwazo kwa roho moja kuingia katika ufalme wa Mungu. Time setting is the stumbling block for the souls to be saved.
Mungu atusaidie sana. Anasema they look upon the failures of the time setters with disgust, and because men have been so deceived, they turn from the truth substantiated by the word of God that the end of all things is at hand. Kwamba tunapaswa kutangaza mwisho wa mambo yote umekaribia, lakini si kupanga muda. Kwa hiyo tunapoendelea kutangaza kwa watu ambao wamejeruhiwa na wamejeruhiwa ama hawaamini tena kwa sababu ya kipindi fulani kilichotangazwa cha kuja kwa Yesu kilishindwa kutimia, basi wale watu wanatudhihaki, wanatuona kama tunajifurahisha tu, tunajifurahisha tu.
Na badala waangalie zile dalili ambazo zimeandikwa katika maandiko, basi watabaki kutokuziangalia kabisa, kwa sababu walielekezwa mawazo yao katika kuangalia muda. Ndio sasa wanaacha hata kuangalia zile dalili ambazo Yesu alituambia tuzitazame kuona kwamba yeye yu karibu.
Lakini nao si wao, ni kwa sababu ya kwamba shetani alitumia ndugu zetu kuwajeruhi wale watu, na sasa hawaamini tena juu ya ukaribu wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Mungu atuokoe na hili. Aya ya pili, kitabu hicho cha Shuhuda ya 4 ukurasa wa 307 kinasema, wale wanaohubiri kwa ujasiri nyakati maalum, kwa kufanya hivyo wanamfurahisha adui wa roho, kwa maana wanaendeleza kutokuamini badala ya Ukristo. Wanatumia maandiko na kwa tafsiri potofu wanaonyesha mlolongo wa hoja ambao kwa nje unaonekana kuthibitisha msimamo wao, lakini kushindwa kwao kunaonyesha kwamba wao ni manabii wa uongo, kwamba hawaelewi vizuri lugha ya uvuvio. Hawaelewi vizuri lugha ya uvuvio. Tena wanatajwa kuwa manabii wa uongo. Nisikilize. Yesu wakati anataja dalili za wakati wa mwisho alizungumzia manabii wa uongo, na manabii hawa wa uongo wapo katika ulimwengu huu huu wa Kiadventista, tena wengine wakidai ni wana matengenezo, manabii wa uongo. Sikilizeni Waadventista, kama wewe ni Mwadventista unanisikiliza. Shetani huwa na tabia ya kufanya kazi sawasawa na imani ulionayo. Haji kinyume na jinsi ulivyo, yani kinyume totally na jinsi ulivyo. Kama ni nabii wa uongo kwa hizo imani za Kijumapili za walokole na wengine, kuna manabii wa uongo ambao ni saizi ya hao watu kuwadanganya. Lakini kwa wewe Mwadventista, nabii wa uongo ambaye anaweza kukupotosha lazima awe Mwadventista, ndiye anayeweza kukukamata. Maandiko anasema atawadanganya yamkini hata walio wateule. Maana yake ni kwamba manabii wa uongo watajitokeza ndani ya imani hii inayodhaniwa ya kweli, na watu wataiamini kwa sababu wakijua hii ni imani ya Kiadventista. Manabii wa uongo, time setters are false prophets, na wanatakiwa kuelewa hilo ili kwamba waweze kuokoa roho zao na waweze kuokoa roho za wengine, maana huo ujumbe unahatarisha wokovu wa roho za watu. Mungu atusaidie sana. Neno la Mungu ni kweli na hakika, lakini wanadamu wamepotosha maana yake. Miaka 6,000 inaunganishwa na time setting, kana kwamba Ellen G. White ndio mwanzilishi wa time setting, kumbe ni kutokuelewa maandiko. Mungu atusaidie sana. Sasa nini tunachopaswa kufanya sisi? Anasema zungumzeni juu ya kuja kwa haraka kwa mwana wa Adamu katika mawingu ya mbinguni akiwa na nguvu na utukufu mkuu. Msiweke mbali siku hiyo. Mungu hajampa mtu yeyote nuru ya kusema Bwana wangu anakawia kuja. Swali lifanyike, je, nitasimama mkono wa kuume au wa kushoto wa hakimu siku hiyo? Manuscripts ya 32A Mwaka 1896. Hatupaswi kuiweka mbali siku hiyo. Mifano mbalimbali aliitoa Yesu katika maandiko ya kwamba tunapaswa kujiandaa kila wakati. Kuna somo ambalo tulilitoa katika chaneli yetu ya YouTube hii linalosema kwa nini Yesu alisema hatujui siku wala saa. Ni kwa sababu wokovu wetu unapatikana ndani ya saa moja na siku moja. Hatujapewa kesho. Kesho sio ya kwetu. Tumepewa saa hii tuliopo sasa, lakini na siku tuliopo sasa, huu ndio muda wa wokovu wetu. Kesho haituhusu. Hata kama tungejua Yesu anakuja mwaka 2031, lakini huo muda kwa wokovu wetu hautuhusu. Wokovu wetu ni leo, utakuwa bado ni leo. Sasa hatari mojawapo iliyopo katika kupanga muda kwamba Yesu anakuja 2031, mawazo ya mtu kujali kwamba wokovu wake ni leo yanahama. Anakuwa anajifariji kwa ajili ya kesho, anaangalia kesho zaidi kuliko leo aliyopewa. Hivyo yule mtu hata akipoteza maisha akafa, kuna uwezekano mkubwa wa kufa bila tumaini. Ndio maana Yesu akasema hamjui siku wala saa. Ndivyo tunatakiwa kujiandaa kila wakati, kila siku. Yaani ametuambia tu yuko karibu anakuja. Yaani kwa mfano mtu akuambie, kwa wale labda wafanyakazi wanaweza wakaelewa vizuri. Bosi amesema nitakuja nikague kazi siku yoyote, nakuja, nipo karibu kuja. Yule mfanyakazi lazima atajiandaa kila muda, maana anajua yu karibu. Yaani hata kama bado miaka 100, bado miaka au tuseme mwaka mmoja bado yule bosi ndo atakuja, mwaka unaisha. Lakini yule mtu ataona kana kwamba kesho bosi anakuja, kesho bosi anakuja, kesho bosi anakuja. Hivyo ndivyo formula, hiyo ndio formula ya wokovu wetu ambayo ametupatia Yesu Kristo, ili tuwe tayari kila wakati. Maana kuna kifo pia. Kifo hata kikitupata kabla hiyo ya mwaka ambao Yesu anakuja haujafika, tunakufa katika tumaini. Tumepewa dalili kuwa ishara za kuja kwa Yesu. Yesu aliwapatia mfano kwamba muonapo mtini umeanza kuchanua, mnaona kwamba wakati wa mavuno umekaribia. Ndivyo ilivyo, mtakapoyaona haya mjue kwamba ni karibu, ni mlangoni. Dalili tulizopewa ambazo zinatimia katika maisha yetu, kwa kuziangalia hivi, tunapaswa kuzitumia hizo kutambua kwamba Yesu yu karibu mlangoni. Lakini swala la kupanga muda hilo linahatarisha wokovu wetu, linahatarisha wokovu wa wengine. Na bila kufahamu, nasimama mbele za watu kutangaza muda. Mungu aturehemu sana. Kama tumewahi kujihusisha na swala hili la kutangaza muda, Mungu aturehemu kwa sababu tumesababisha injury katika roho za watu. Kuja kwa Yesu mara ya pili na maangamizi ya hii dunia yamefananishwa na maangamizi ya Yerusalemu. Yesu hakuwapa mwaka wanafunzi watambue kwamba mtakapoona mwaka fulani umetimia mtoke nje ya mji wa Yerusalemu kwa sababu utakuwa muda wa maangamizi. Hapana, aliwapa dalili kama jinsi ambavyo leo ametupa dalili. Na ukisoma katika hii sura ya 24 ya Mathayo, maangamizi ya Yerusalemu na wakati wa kuja kwa Yesu mara ya pili vimeunganishwa kwa pamoja. Kama ambavyo hawakuwa na time setting isingewasaidia mitume kujiokoa na maangamizi ya Yerusalemu, bali dalili ndo zingewasaidia kujua nyakati. Ndivyo ambavyo sisi leo dalili ndizo tulizopewa, tunapaswa kuziangalia hizo, tujue nyakati tunazoishi na sio kupanga muda. Hilo halitatusaidia, badala ya kusababisha madhara kama tulivyoyaona katika maandiko haya yaliyovuviwa. Tuko katika wakati wa matengenezo, kutengeneza. Napenda tufahamu hili wapendwa. Matengenezo ni kutengeneza kile ambacho kimebomoka ama kimeharibiwa, sio kujenga kingine.
Ni kutengeneza kile kile ambacho kimeharibika, kukiweka vizuri. Iko hivi, Mungu alipomuumba mwanadamu alimwekea sura yake ndani yake. Imeandikwa, na tumuumbe mtu kwa mfano wake, kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Tabia takatifu ya Mungu aliweka ndani ya mwanadamu, righteousness. Na sasa mwanadamu alipotenda dhambi, ile haki ikaondoka, tabia safi na takatifu ikatoweka. Kwa hiyo sura ya Mungu ndani yetu ikatoweka ama ikaharibika. Kazi ya Mungu ni nini? Ni kurestore, kurejesha tabia yake ndani yetu. Hiyo ndiyo kazi ya matengenezo kuu. Wokovu wa mwanadamu uko una msingi katika kurejesha tabia ya Mungu ndani ya mwanadamu, kurejesha haki aliyoipoteza. Hakuna kingine zaidi ya hapo. The plan of salvation is based on restoration of God's image in our hearts. Tulipoteza sura ya Mungu. Sasa katika Isaya 58 wametajwa watu ambao ni watengenezaji wanaoinua misingi, yaani sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ndio inayoelekeza tabia ya Mungu ikoje. Hivyo ndani ya sheria ya Mungu ndiyo picha ya tabia ya Mungu, na wale ambao ni wana matengenezo wanapaswa kuiinua juu sheria ya Mungu kupitia haki ya Kristo, kuiinua juu sheria ya Mungu, kuifundisha na kuitii kama inavyotakiwa. Ndiyo msingi wa matengenezo. Kitabu cha Prophet and Kings, Manabii na Wafalme, ukurasa wa 623 anasema there is need of true reformers who will point transgressors to the great lawgiver and teach them the law of the Lord is perfect, converting the soul. Kwamba kuna uhitaji wa wanamatengenezo wa kweli. Ina maana ya kwamba kuna wanamatengenezo wengine wa uongo. Mfano, wengi wanaojihusisha na hii harakati ya kufanya nini, ya kuseti muda, kupanga muda, wengi wanajidai wao wenyewe kuwa wana matengenezo, lakini kumbe neno hilo vuviwa limewaita ni manabii wa uongo na si watengenezaji wa kweli. Watengenezaji wa kweli wanafanya nini? Anasema kuna haja ya watengenezaji wa kweli ambao wanamwelekeza mzambi kwa mtoa sheria mkuu na kuwafundisha kwamba sheria ya Bwana ni kamilifu, hugeuza nafsi. Zaburi 19 mstari wa 7. Hiyo ndio kazi ya wanamatengenezo wa kweli. Sheria ya Mungu iliyovunjwa inayoelekeza kwenye tabia ya Mungu ndio inayotakiwa kurejeshwa katika ufahamu wa wanadamu kupitia haki ile ya Kristo. True reformers. Jambo lingine, kitabu hicho hicho cha Manabii na Wafalme ukurasa wa 678 anasema God's remnant people standing before the world as reformers are to show that the law of God is a foundation of all enduring reform and that the Sabbath of the fourth commandment is to stand as a memorial of creation, a constant reminder of the power of God. Anasema kwamba watu wa Mungu waliosalia wakisimama mbele ya ulimwengu kama wana matengenezo, wanapaswa kuonesha kwamba sheria ya Mungu ni msingi wa matengenezo yote ya kudumu. Matengenezo ya kudumu ni yale ya kwenye sheria ya Mungu, na hiyo ndio injili ya milele, kuwarejesha watu katika utii mkamilifu wa sheria ya Mungu, yaani tabia ya Mungu irejeshwe kikamilifu ndani yao. Anasema na kwamba sabato ya amri ya nne inatakiwa kusimama kama ukumbusho wa daima wa nguvu za Mungu. Mungu atusaidie sana. Matengenezo ya kweli ni katika sheria ya Mungu.
Ndiyo ambayo tunapaswa kuyafanyia kazi kupitia imani katika Yesu Kristo. Tunapaswa kufikia hatua hii ya matengenezo. Tunapaswa kukuzwa siku kwa siku tukiwa ndani ya mwili wa Kristo kama viungo katika Kristo. Katika sehemu ya kwanza ya somo hili la kuangalia habari za ushupavu katika imani ya Kiadventista, sehemu ya kwanza tuliona juu ya organization. Kuna haja ya kwamba watu wawe wamoja. Sikiliza mpendwa, kama wewe ni Mwadventista, katika roho ya unabii, ni kweli kanisa la Waadventista wa Sabato lilitabiriwa kuanguka, yani kuacha huu msingi wa matengenezo tuliousoma hapa, sheria ya Mungu kuiacha, lakini pia haki ya Kristo kuitupilia mbali. Lilitabiriwa kufanya hivyo, na sasa lilitabiriwa kugawanyika, kuwepo makundi haya mawili, na ilitabiriwa kutokea katika kipindi cha mwaka, kipindi cha vita. Soma kitabu cha Testimony ya 6 ukurasa wa 400, inaeleza juu ya vita na ushikaji wa silaha, na inaelezwa juu ya mgawanyiko ama mtengano ambao ungetokea pale. Nukuu hiyo ambayo inapatikana kwenye Shuhuda ya 6 ukurasa wa 400 inayoeleza kutengana kwa sababu ya ushikaji wa silaha ni unabii ambao ulitabiri juu ya kanisa la Waadventista wa Sabato kugawanyika wakati wa vita ya kwanza ya dunia. Kwa hiyo matengenezo, mtengano lilitabiriwa, na hivyo sasa wana matengenezo wote wanaojidai kutengeneza
wanapaswa kuwa juu ya msingi huu wa kiunabii wa kuwepo kwao. Maana matengenezo si tu kuitwa mwana matengenezo, bali matengenezo lazima yatambuliwe uwepo wake katika unabii na historia ya kanisa, kama ambavyo kanisa la Mungu ni la kiunabii na lina historia yake katika ulimwengu huu. Kwa hiyo wana matengenezo hawa
wanapaswa kuwa timu na kundi moja ambalo litaipeleka kazi mbele, litaipeleka kazi kwa nguvu, litaipeleka kazi mbele kwa mafanikio zaidi, kwa sababu tuliona kwamba organization ni ya msingi sana na ni ya muhimu sana ili kuweza kufikia yale malengo ambayo Bwana ameyaweka kwa kanisa lake, kwamba lihubiri Injili kwa mataifa yote. Lakini mpango wa independence, kila mmoja kujitegemea, ni mpango wa shetani. Bwana tusaidie sana katika wakati huu wa mwisho sana tunaoishi wa kukamilisha na kufikia mwisho wa historia ya dunia hii, basi akatuepushe na madanganyo yote ambayo yanakuja katika mfumo ule ule wa imani yetu, ili kwamba tuweze kuyatambua na kuyaepuka. Bwana akubariki sana na karibu ili tuendelee kujifunza. Asante.